Semaje, habari yako?
Bana, safi kabisa.
Umetulia kama kifaranga, kifaranga cha kuku kile kimemwagiwa maji.
Nipo Kamiligado.
Kamirigado umepoa hivi shwa?
Ndo ninavyoanzaga mzee.
Ndio unavyoanzaga mwanzo.
Mdogo mdogo afu baadaye ngoma inapanda sasa.
Mambo yakichanganya huko mbele.
Ni hatari kaka.
Sawa, turudi hapa. Hem, tuanzie kwanza hali ya hewa pengine kwa wachezaji. Jana siku ya kwanza, leo siku ya pili. Jana walikuwa na session ya recovery, leo tumekuja katika uwanja wa mazoezi. Kabla tujaje kuangalia mazoezi yenyewe, pengine inaweza ikaathiri au kuna utofauti au kuna kitu ambacho labda kimepungua au ni hali ya kawaida tu.
Tunaweza kusema kuna baridi Tunisia kulinganisha na hali ya hewa ya Dar es Salaam ama nyumbani Tanzania. Lakini tunaweza kusema hakuna baridi Tunisia tukilinganisha na hali ya hewa ambayo tulikutana nayo Algeria. Algeria ilikuwa baridi, alafu baridi sana, alafu baridi kali kinoma noma. Yani ilikuwa ukiongea hivi unatoa moshi mdomoni, namna ambavyo baridi ilikuwa imekubali. Kwa Tunisia kwa siku hizi mbili, kwa maana ya jana tangu tumewasili na hii leo, hali ya hewa inaonekana kuwa ni rafiki kabisa. Ili koti lisikutishe, ni urembo tu.
Ni kubwa. Kuonekana baridi kali.
Alafu zito baba, mambo ya Sunderland hayo.
Kuna begi lilikaa.
Ya, unabeba mkononi hivi namna hii.
Acha wa. Sawa.
Kwa hiyo hakuna baridi la kutisha, ni baridi ambalo wachezaji wanaweza wakalimudu vizuri. Kwa baridi la hapa, mchezaji akikimbia dakika 2-3 tu hivi linakuwa limepotea. Kwa hiyo ninachoweza kuthibitisha ni kwamba ni hali ya hewa ambayo tunaweza kabisa kufanya kazi zetu vizuri kweli kweli.
Sawa, jana ilikuwa ni session ya recovery, lakini hii leo wachezaji kwa mara ya kwanza wameanza maandalizi sasa ya uwanjani, maendeleo, matarajio, namna ambavyo maandalizi yamefanyika, nini ambacho mkiona kwa niaba ya wanasimba wanatamani kusikia na kufahamu.
Leo rasmi tunaanza program yetu ya mazoezi katika uwanja huu ambao unauona hapa. Program ya kwanza ama session ya kwanza ya mazoezi tangu mnyama amewasili Tunisia. Wachezaji wapo katika hali nzuri na wapo katika utayari wa hali ya juu. Tutafanya mazoezi hapa leo Alhamis, kesho Ijumaa, Jumamosi tutafanya mazoezi hapo nyuma yako ambapo ndio uwanja wa mechi yetu tutakaochezea hapo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Leo ndio siku ambayo Mwalimu Fadlu anatengeneza mpango kazi kuelekea katika mchezo wetu. Tukitoka hapo kesho Ijumaa anakuja kufanya marudio ya mpango kazi aliotengeneza leo. Alafu Jumamosi inakuwa ni siku ya kwenda kusimenti mpango kazi ambao kautengeneza kwa muda wa siku mbili hapa Tunisia. Kwa hiyo ni mazoezi muhimu sana hii leo, ni mazoezi ambayo yanakwenda kutengeneza na kutoa taswira na picha halisi tunaingiaje siku ya tarehe 5 Jumapili dhidi ya Sfaxien.
Kuna mchezaji yeyote mwenye changamoto mpaka hivi sasa au wote wako vizuri?
Wote wako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri na wachezaji 22, magolikipa 3 na wachezaji wa ndani 19, na wote wapo katika hali nzuri. Hakuna ambaye amepata changamoto tangu tumewasili, na leo tunaanza mazoezi hapa. Tunaamini yatamalizika bila wachezaji kupata changamoto yoyote ya kiafya.
Taarifa ya Elie Mpanzu.
Ni taarifa njema ambayo tungependa kuwafikishia wanasimba na wanasimba waipokee kwa bashasha kubwa.
Rudi hapo, rudi hapo kwanza.
Wanasimba waipokee kwa bashasha kubwa.
Kama wewe unavyoipokea. Hebu ipokee wakuone tena kwanza.
Baba, nimefurahi vibaya mno.
Kwa nini?
Wakati naipokea ile taarifa kwa mara ya kwanza kwenye masikio yangu, nikawa nahisi kama kuna mtu ananipigia kinanda kizuri hivi. Taarifa ya Elie Mpanzu, usajili wake kwenye michuano ya kimataifa umekamilika. Mtu anaweza akajiuliza ilikuwaje? Elie Mpanzu tulikamilisha usajili wake katika michuano ya ndani kwa sababu dirisha la usajili la ndani lilifunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kwa tukaanza mchakato pale na hatimaye tukafanikisha kupata vibali vyote vya Elie Mpanzu kuanza kuitumikia Simba katika michuano ya ndani, na akaanza kazi akiwa mkoani Kagera na amefanya kazi kubwa kwenye takriban mechi 3 punde tu mara baada ya usajili wake kukamilika na kuanza kuitumikia Simba. Lakini bado alikuwa hajasajiliwa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu dirisha la usajili la CAF limefunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo wakati tarehe 1 inaingia, watu wanafanya sherehe ya kusherehekea mwaka mpya, watu wanapiga mabaruti. Sisi tulikuwa kwenye kompyuta tunaingiza jina la Elie Mpanzu kwenye michuano ya kimataifa. Leo tarehe 2 tunao furaha ya kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba usajili wa Elie Mpanzu kimataifa umekamilika kwa 100% na sasa yu rasmi tayari kuitumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa. Na bahati nzuri ni kwamba tumesafiri naye, maana yake ni kwamba siku ya Jumapili tarehe 5 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda kuipambania na kuipigania Simba Sports Club, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa.
Unazungumziaje mchezo pengine kwa kile ulichokiona katika mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa? Sasa tuko nyumbani kwao CS Sfaxien.
Kwanza niwape taarifa nyingine wanasimba ya kwamba mchezo wetu na Sfaxien utachezwa katika mji wa Tunis, hapa tulipo, ambao ni mji mkuu wa Tunisia, na hautochezwa katika mji wa Sfax ambao ni mji wa makao makuu ya Sfaxien. Kwa hiyo wao watalazimika kusafiri kutoka nyumbani kwao Sfaxien, kutoka nyumbani kwao Sfax kuja mpaka hapa Tunis kuja kucheza huo mchezo. Tofauti na awali ambapo tulikuwa tukifikiria kwamba mechi ingechezwa katika mji wa Sfax, maana yake ni kwamba ingetulazimu Simba baada ya kufika hapa tuanze safari nyingine ya kilomita 270 ya kwenda kuitafuta, hiyo ni daga hilo, ya kwenda kuitafuta Sfax kwa ajili ya mchezo wetu. Kwa hiyo mechi itapigwa hapa makao makuu ya Tunisia ambao ni Tunis siku ya tarehe 5. Na kiujumla mchezo wenyewe ndio mchezo ambao ni umebeba hatima yetu kuelekea hatua ya robo finali. Ni mchezo ambao ni muhimu mno Simba tukapata ushindi. Hata mipango ya sare inakuwa haijakaa vizuri sana. Kilichokaa vizuri hapa ni kupata ushindi katika mchezo huo ili tujihakikishie hatua ya robo finali. Kwa nini muhimu kupata ushindi? Kwa sababu timu zote ambazo timu tatu katika kundi letu zote zina nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Tunafanana kila kitu, magoli, sijui ya kufungwa, ya kufungana, pointi. Kwa hiyo lazima tuweke tofauti. Unaweka wapi tofauti? Kupitia mchezo huu dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambapo sisi kama viongozi tumeutolea macho kweli kweli, na wachezaji na wenyewe wameutolea macho kweli kweli, na tunaamini kwa aina ya maandalizi tunayoyafanya tutakwenda kupata kile ambacho tunakihitaji insha Allah.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.